Una mtoto mchanga anasumbua usiku, anahangaika sana, wakati mwingine unajaribu kumpa hiki na kile, lakini bado hatulii. Katika ulimwengu wa roho, watoto Mungu amewapa neema, wanaweza kaona nini kinaendelea. Sio kila kusumbua ni hali ya kawaida, kuna mambo mengine ni mambo ya kiroho. Mtoto anaweza kawa anasumbua, kuna vitu anaviona katika ulimwengu wa roho ambavyo wewe huvioni, hivyo vinampa hofu na shaka, na kwa sababu hawezi kuongea, basi msaada wake au namna kuelezea shida hiyo, wakati mwingine anatumia njia ya kulia. Kwa unakuta mtoto anasumbua tu usiku, anasumbua, anasumbua, anashtuka, anashtuka, anashtuka. Anahitaji maombi. Basi nataka nimuombe mtoto wako. Weka simu karibu naye, alafu mguse kichwa chake sasa. Baba, katika jina la Yesu, nami nimeinua mkono huu, ninaungana na mtu huyu ambaye ameweka mkono juu ya mtoto. Ninatamka uzima, uponyaji. Namuondolea kila vitisho vya usiku na mawazo mabaya. Ewe shetani ambaye unaleta maluelue, unaleta mauzauza, kila uchawi unaoendelea kwa siri kwenye nyumba hiyo, kila nguvu za giza zinazoendelea kwa siri kwenye nyumba hiyo, naziondoa kwa jina la Yesu. Kila watu wabaya ambao wamekuja kumgusa mtoto huyu au wamekuja kumletea vitisho, ninanyamazisha kila vitisho vya siri kwa jina la Yesu. Ewe shetani unayefanya kazi ndani ya nyumba hii, ewe mkuu wa anga, haya kamata, ondoka kwa jina la Yesu. Natuma moto, achia fahamu za mtoto, toka kwenye macho yake, toka kwenye akili yake, toka kwenye kumbukumbu zake. Kila uchawi unaofanyika kwa siri na uharibu kwa jina la Yesu. Roho ya kusumbua mtoto usiku ninaikataa kwa jina la Yesu. Mtoto na kutamkia uzima, na kutamkia uzima, pokea amani, pokea kulala vizuri. Kila roho ya kusumbua sumbua usiku ninaikemea na kuinyamazisha katika jina la Yesu, nainyamazisha katika jina la Yesu, nainyamazisha. Kila vitisho vya nguvu za giza na viharibu kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu, nami naingia hapo hapo kwenye maombi haya, hapo hapo mlipo, nguvu ya Mungu ishuke hapo, iteketeze kila vitu vibaya, iteketeze kila watu wabaya, wakamatwe na kuharibiwa katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Natamka kwa namna ya kiroho ya kwamba ufungulivu upatikane. Kila vitisho na vikemea, kila vitu vya kichawi na viharibu, roho za mizimu na mafatilizi, malipizi na visasi, na viondoa vyote, viondoke kwa jina la Yesu. Ondoka roho ya malipizi, ondoka roho ya visasi, achia kwa jina la Yesu roho za visasi, roho za uchawi, roho za maluani, roho za matambiko ya giza, nakemea kwa jina la Yesu. Toka kila nguvu za giza, toka kila uchawi. Hautachukua chochote kwa mtoto huyu, hautaiba kumbukumbu yake, hautaiba akili yake, hautaiba mpenyo wake, hautaiba hatua zake katika jina la Yesu. Mtoto na kutamkia uzima, pokea uzima, pokea ulinzi, pokea ulinzi kwa damu ya Yesu. Na kuwekea ulinzi mtoto, na kuwekea ulinzi mtoto. Unasikia katika ulimwengu wa roho, Mungu akutie nguvu. Natuma malaika wawe juu yako, wakulinde majira haya, usisumbue tena, usishtuke shtuke tena, vitu vibaya vyote na viondoa. Pokea ulinzi katika ulimwengu wa roho. Na mwekea ulinzi mtoto huyo, apokee ulinzi, na muombea ulinzi, asishtushwe, asitishwe. Macho yake nayaombea, macho yake nayaombea, macho yake nayaombea, yapokee ulinzi, yapokee nuru kwa jina la Yesu. Toka roho ya kusumbua, toka pepo la kusumbua, toka pepo la kusumbua, toka pepo la kusumbua, toka roho ya usumbufu, toka roho ya vitisho, toka uchawi, toka uganga, moto kwa jina la Yesu. Ninalipua kila nguvu za giza zishindwe kwa jina la Yesu. Mtoto ulale vizuri, mtoto ushinde vizuri, mtoto ukue vizuri. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Ninakuombea malaika wa Bwana wakutunze na wakulinde katika jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe mama na ubarikiwe baba, ubarikiwe yeyote ambaye umeweza kuhusika katika maombi haya kwa ajili ya mtoto huyu. Amini kwamba Mungu yuko na anafanya kazi. Malaika wa zamu tumewaruhusu na kuachilia mahali hapo. Tayari kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Usiogope, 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 usiogope. Mungu anafanya kazi. Kama kuna magonjwa, Mungu anayayusha kwa jina la Yesu. Kama kuna kazi yote ya shetani inayoendelea kwa siri, inaendelea kuharibiwa na kuharibika katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana sana sana. Mungu akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, na hakika Mungu amekubariki. Unaweza karudia tena maombi haya mara kwa mara mpaka pale ambapo utaona mtoto wako amekaa vizuri. Ubarikiwe sana, pokea ulinzi, pokea neema.